Yaani kila nikikaa naona kuna sababu ya kwenda kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia Tanzania hatujafuzu kwenda kombe la dunia. Sasa hivi ingekuwa nchi nzima ni kulaumiana tu. Hmm? Yaani wachezaji wangekuwa wanalaumu wahamasishaji. Hawahamasishi vizuri kuwapa morali ya kushinda. Wahamasishaji wangekuwa wanalaumu wabunge, kichwa wapeleka Marekani. Wanaenda kuwapa gundu. Eh? Wabunge wangekuwa wanalaumu wachezaji. Eh? Wachezaji hawana ushirikiano uwanjani. Eh? Haya. Kuna naniliu, kuna wote kwa ujumla, wabunge, wachezaji, wahamasishaji wangekuwa wanalaumu FIFA wakupanga grupu baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu bana sometimes anajua, wanasema kwamba ikifika wakati wako utapata. Ila sijioni kama sisi huo wakati utafika. Mimi naona kama wakati wetu wa kwenda kombe la dunia sidhani kama utafika, kwa sababu labda mpaka tukibadilisha jina la taifa la nchi. Jina letu limekaa kwenye wakati ujao. Yaani sio kwamba umekamilika, ujao Tanzania. Yaani ni yetu bado kila ikifika inakwambia Tanzania. Mm? Bana, tumshukuru Mungu kwa kutokwenda kombe la dunia, tungezalilika vibaya sana. Jana kuna kadada kananiambia, "Ah, naona mnamcheka Ronaldo. Hivi Tanzania tunacheza lini?" Nikamwambia mtacheza, labda mcheze michezo. Mcheze michezo. Hii ni yani kuna michezo, yani kuna mchezo wa mpira wa miguu, alafu kuna michezo hii ya Tanzania ni michezo hiyo. Nikukumbushe tu kwa wewe mdau unapenda vitu vizuri, unapenda kuenjoy, Zaki Enterprises ndo kampuni pekee ambayo inakutolea AC za maana. Watu wengi wanasifia sana zile AC kwa sababu mtu anainunua na kanao mpaka miaka 5 na zaidi na hajawahi kuona changamoto yoyote. Pass kutoka Zaki Enterprises. Unapata majagi ya kusagia juisi, unapata I mean blender, unapata jagi ya kuchemshia chai, kila aina ya kitu unachokihitaji, unapata washing machine, kila kitu unapata kutoka Zaki Enterprises kwa ubora zaidi. Majiko, yani ninapozungumzia electronics mpaka simu zinapatikana Zaki Enterprises. Ni kampuni ambayo ina matawi karibia nchi nzima. Eh bana, tukaribishe sisi. Mimi kama balozi nasema huwezi kunikuta na kitu cha kijinga ambacho nimekitoa sehemu nyingine tu, ni sehemu moja, Zaki Enterprises. Eh bana, tukutane kombe la dunia mwaka 2030, Tanzania to the world. Ni kulaumiana tu, issue ni wabunge walifuata nini baada ya kukaa bunge? Iwe nini? Iwe nini? Ndugu Msusi, imetosha. Basi Msusi, basi.
Ndaro ni gentleman kaleta saluni.
Mgonjwa. Ah, mchezaji. Unaumwa kweli? Hebu tuache basi. Unaumwa kweli? Eh? Wewe unaumwa serious? Imagine mtu umelazwa hospitali, wote washaruhusiwa mpaka umebaki peke yako. Uone hata aibu. Yaani uone aibu hospitali nzima uko peke yako.
Toka, nipishe mimi.
Eh?
Nipishe, toka.
Yaani hospitali nzima manesi wanaambiana, jamani, leo naenda kazini kamwone Rushaynah, na sio wagonjwa. Yaani manesi wanajua hospitali nzima kwa mwenyewe, eh? Hebu toka, nimekuruhusu bwana. Hebu toa hizo. Au ni mimba?
Kwako.
Eti.
Ndugu zangu wafanyabiashara, hii ikawe fundisho na kwa wafanyabiashara wengine. Sifa ya balozi kwenye kampuni inabidi apewe bidhaa za kampuni atumie tena bure. Kuna watu wanauza majeneza, unakuta na balozi hampi hata jeneza. Sasa mtu eti akitaka kutangaza kitu aje ofisini jamani. Sio mpe majeneza hata matatu akae nayo. Eh? Mtu anakutangazia biashara yako ya magari, hana gari, mpe hata renji ili kuonyesha userious wa kampuni yako, mpe hata renji. Mimi naongea hivyo kwa sababu mimi ni balozi of course wa kampuni ya Zak Enterprises. Ni kampuni kubwa sana kwa Tanzania hapa na nje ya Tanzania. Ina matawi mengi sana hapa Tanzania. Sasa mimi kama balozi wameni surprise, wakaniletea bidhaa, wakaniambia bana, wewe ni balozi wetu, tunataka tukubadilishie vitu vya ndani. Hiki wameniletea kiportable na Kula Music kutoka Zak Enterprises. Hii ni sound bar kutoka Zak Enterprises. Pass. Wameniletea na washing machine. Inabeba nguo kuanzia kilo 8.
Kwa hiyo imeshare kwa. Basi
Haya haya, kumekucha, kumekucha. Nchi haipoi, yani nchi iko hivi, watu mambo ni yente yente, yani wiki iliyopita eka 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 eka, dada kajifungua, eka eka zikaenda, watu wale wale walomsifu dada kajifungua wanaanza tena, pumzika, umezaa kwa operation, nyuzi zitafumuka. Hizo nyuzi zifumuke kwenye tumbo, kwa nyuzi za kiatu hizo nyuzi zinafumuka kwa sababu ya mishemishe. Yeye anakaa analetewa zawadi. Mtu asubiri mtoto kwa miaka yote, kasubiri kiumbe ambaye baadaye atalipiwa school fees na school bus, kampata. Wameleta zawadi watu, wishes zile za mtoto nini nini, zawadi zimekwenda zawadi zimepokelewa, lakini maisha mwisho wa siku lazima yaendelee.